Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nakuletea taarifa hizi kinachoendelea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa hivi sasa katika uwanja wa maajabu ambao Simba mnyama anautumia kufanya maajabu yake katika mechi za kimataifa. Mpaka sasa mnyama Simba ameshaweza kulevel aggregate, yani 2-2, goli la kwanza likifungwa na Elie Mpanzu, huku Steven Desse Mukwala akipachika goli la pili steka refu kuliko goli, akiweza kupiga bao la pili na kuifanya Simba mnyama kuweza kulevel aggregate 2-2 kwa maana ya aggregate, lakini ndani ya pichi Benjamin Mkapa ni 2-0. Level imekuwa sawa kati ya Simba dhidi ya Al Masry, Mwarabu huyu kutoka katika nchi ya Misri. Mpira unaendelea hapa dakika ya 32 tu, mnyama Simba ameweza kulevel aggregate Steven Desse Mukwala, lakini Elie Mpanzu wenyewe wanamuita Kibisawala, wengine wanamuita Elie, wengine wanamuita Volcano, wengine wanamuita ni transformer ambayo inafua umeme. Tayari mnyama Simba ameweza kulevel aggregate 2-2 mpaka sasa. Mnyama Simba anaupiga mpira mkubwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, kweli mnyama Simba wenyewe wanakuambia kweli wanavuka kweli, wanaweza kavuka, japo bado mpira unaendelea kupigwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba wanashangilia kweli kweli katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wanaendelea kuhanikiza mchezo huu uweze kuwa mwema kwao. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba Simba wanaendelea kucheza mpira kwa nidhamu kubwa, lakini Al Masry wanaendelea kuwa na hali ngumu katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, uwanja wa nyumbani ambao Simba mnyama anautumia kufanya maajabu katika mchezo ya kimataifa. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba mchezo huu endapo Simba atafuzu kuelekea hatua nusu finali, manake ataandika rekodi mpya kwa hii miaka ya karibuni kutinga hatua nusu finali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Wenyewe wana Simba na imani kwamba Simba ikitinga hatua nusu finali basi wataweza kuifanyia ubaya ubwela tena timu ambayo atakutana nayo. Bila shaka hapa itakuwa Zamalek ambayo na yenyewe inacheza kule ndani ya nchi ya Misri katika kombe hili la shirikisho dhidi ya Stellenbosch, timu kutoka kule nchini Afrika ya Kusini. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikwambie tu kwamba mpira unapigwa mkubwa hapa, Simba wanacheza kwa nidhamu kubwa kweli kweli, na nikwambie tu kwamba magoli ambayo yamepatikana ndilo hitaji la wanasimba wengi, walikuwa wanahitaji hivyo ndani ya kipindi cha kwanza waweze kulevel aggregate katika mchezo ambao unaendelea hivi sasa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kweli furaha kwa wanasimba inadhihirishwa hapa kupitia kwa mchezaji Elie Mpanzu, lakini vile vile kupitia kwa mchezaji huyu Sekalefu kuliko goli katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kutazama channel yako ipendwa ya Mnyasa Media, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe ili uweze kupata update zote ambazo tunazileta kupitia channel yako ipendwa ya Mnyasa Media, kinachoendelea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kati ya mnyama Simba dhidi ya Al Masry, timu kutoka kule nchini Misri, katika mkondo wa pili wa robo finali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Simba wameamua, Simba wanacheza mpira mkubwa, mpira unaendelea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, japo uwanja haujakaa sawa kwa maana ya mvua ambazo zimenyesha zimeweza kuleta athari kubwa kweli kweli katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kufuatilia channel yako ipendwa Mnyasa Media, na sisi tutakuletea update zote ambazo zinaendelea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Ndivyo hivyo kinachoendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnyama Simba anaendelea kufanya maajabu hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.